Salim, karibu mtazamaji, ni kujuza alivyoandika magazeti asubuhi ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Novemba 28, 2016. Nina magazeti mbalimbali ilikuwemo gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru, gazeti Mtanzania, gazeti la Jambo Leo, gazeti Majira, kadhalika na magazeti ya Bingwa na Champion mahususi kuandika habari za michezo na burudani. Nianze na gazeti la Habari Leo. Limeongozwa na habari inayosomeka kiama waliogushi vyeti cha wadia. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, lakini Magufuli apokea marais wawili Dar. Habari nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti hili, na habari nyingine inasomeka waliokula mikopo haha kuirejesha. Mzee wa upako ajifariji kwa waumini wake, ni habari nyingine iliyoandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo, na habari picha inamwonyesha Rais Dr. John Magufuli akiwa na mgeni wake Rais wa Zambia Edgar Lungu alipowasili nchini jana katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwa ziara ya siku tatu ya kiserikali. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru, janja ya Maalim Seif hadharani kukwama kwa ziara za katibu mkuu, asitafute mchawi, kuita vyombo vya habari kudai ziara zake zinahujumiwa ni uongo. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Lakini habari kubwa nyingine imeandika marais Lungu Deby watu wa Tanzania kutia saini mikataba ya kibiashara kuimarisha ushirikiano, na habari picha inaonyesha marais hao walipopokelewa na mwenyeji wao Rais Dr. John Magufuli ikiandika karibuni Tanzania. Ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Mtanzania, mzee wa upako asema nimetikisa nchi. Ni habari kubwa katika gazeti la Mtanzania. Lakini habari nyingine inasomeka uchunguzi escrow watimiza miaka miwili. Maalim Seif asema polisi wanambeba Lipumba. Ni habari katika gazeti la Mtanzania. Gazeti la Jambo Leo, mgogoro Lusekelo asema nilihojiwa polisi kwa hila, na habari nyingine inasomeka Maalim Seif ataja hujuma tisa za Profesa Lipumba. Habari picha ikimwonyesha mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU Rais Idriss Déby wa Chad akiwasalimia wananchi waliojitokeza kumpokea baada ya kuwasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Hilo ni gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Majira limeongozwa na habari inayosomeka tatizo la ajira litakwisha, ni kauli ya JK asema ni la muda, aguswa kilio cha wahitimu Muse. Mwanafunzi amuomba JPM mikono ya bandia, ni habari nyingine kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Lakini habari nyingine inasomeka rais wa Chad Zambia wawasili, JPM wawapokea, askari magereza ajiua kwa risasi akiwa lindoni. Wanafunzi wafichua siri nzito, watumbua jipu la walimu wao kuwataka kimapenzi kinguvu. Na habari picha ikimwonyesha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akibisha hodi kwenye mlango mmoja wa vyumba vinavyotumiwa na madada poa kuuza miili yao katika eneo maarufu la uwanja wa ofisi lililopo Tandale, kata ya Manzese, akiwa katika siku ya 9 ziara yake mkoani Dar es Salaam, huku akishuhudiwa na mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi. Ni habari katika gazeti la Majira. Tugeukie kurasa za michezo, nikianza na gazeti la Habari Leo. Habari kubwa inasomeka ni mtaka Gidabuday RT ni mwanaharakati mkubwa wa michezo nchini Wilhelm Gidabuday ameukua ukatibu mkuu wa riadha Tanzania katika uchaguzi uliofanyika jana kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Simba kukatwa mishahara ni habari nyingine kubwa ya kimichezo kwenye gazeti la Habari Leo. Guardiola afikiria mapambano na Chelsea ni habari nyingine kubwa ya kimichezo kwenye gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru michezo, serikali zazishukia Simba Yanga, Coutinho avunjika mguu, Wazanzibari wasusia uchaguzi riadha, ni habari za kimichezo kwenye gazeti la Uhuru. Gazeti la Mtanzania michezo, vigogo Afrika wa msaka ulimwengu, Lwandamina kuanza kibarua leo, ni habari za kimichezo kwenye gazeti la Mtanzania. Gazeti la Jambo Leo michezo, Gidabuday achaguliwa katibu mkuu wa RT, makocha mapro vinara wa kuvuna fedha ligi kuu.
Mwamuzi afungiwa miezi 6 kwa kujipa sabu ni habari nyingine iliyoandikwa kwa uzito ya michezo kwenye gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Majira, Lwandamina watakatu ni kocha mpya wa timu ya Yanga. Arsenal wafanya kweli ni habari nyingine kubwa kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti la Majira. Gazeti la Bingwa mahususi kuandika habari za michezo na burudani. Lwandamina anza na Mido mkata umeme ni Mzambia kutoka Zesco anatua nchini leo, anakuja kumaliza tatizo sugu Jangwani. Sanchez Walcott watupia Arsenal, kumbe kiganja hakueleweka, asema hakuna sehemu aliyokataa mabadiliko, atoa neno kwa Simba na Yanga. Ni habari nyingine kubwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Bingwa. Lakini ukurasa wa nyuma gazeti hili, Kitonga Sanchez Walcott watupia Arsenal ikishinda kiulaini. United ya mchongea UEFA mwamuzi jeuri ni habari nyingine ya kimichezo iliyoandikwa ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa. Tukihitimisha na gazeti la Champion, habari kubwa imeandika Mkude asema serious na saini Yanga, adai Simba wanazingua, wakala wake anakuja Bongo kumaliza kazi. Shilingi milioni 400 Kipre mali ya Yanga Sports Club. Mama mzuia Joseph Omog kurejea Bongo ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion. Lakini ukurasa wa nyuma gazeti hili umeandika waleteni hao Chelsea, asema Guardiola. Arsenal yaua England, Zlatan asisitiza Man U ipo kwenye mbio za ubingwa. Ni habari nyingine kubwa ya kimichezo iliyoandikwa ukurasa wa nyuma gazeti la Champion. Kwa muhtasari, ndivyo alivyoandika magazeti asubuhi ya leo.